Tunaingia sehemu ya nane ya stori yetu, Mfalme wa Kisiwa cha Tonipor. Tunaanza pale tulipoishia. Na pia akaahidi kumsema sana kwa hili alilolifanya. Asubuhi ya siku iliyofuata, Nafia alifika nyumbani kwa wazazi wake. Usiku wa jana Mr. Hamdan alivyotoka kwa Mfalme Aren alimpigia simu binti yake na kumtaka asubuhi ya leo aweze kufika nyumbani, ana maongezi naye. Mr. Hamdan na binti yake Nafia wakapata muda wa kuzungumza. Walikaa kwenye sebre ndogo wakiwa wawili tu, na hapo Hamdan akamwelezea mwanaye kuhusu kuitwa na Mfalme Aren siku ya jana, na akamwelezea alichoambiwa na Mfalme Aren. Nafia alishtuka sana baada ya mambo yake kugundulika. Baba yake akaanza kumsema sana kwa roho mbaya aliyokuwa nayo. Alimsema mno na mwisho akamwambia anamvua ukurugenzi kwenye kampuni yake. Nafia akaogopa sana na kumwomba msamaha baba yake, huku akitoa ahadi kuwa hata kuja kurudia tena kufanya hili kosa. Baba yake alimuelewa ila hakumwacha kwenye nafasi ya ukurugenzi katika kampuni kwa sababu alimwambia ana roho mbaya sana, hivyo kuna uwezekano mkubwa wa kuwanyanyasa wafanyakazi wake. Nafia alimwomba sana msamaha baba yake, lakini Mr. Hamdan alimtoa kwenye cheo alichokuwa nacho na hakuwa na mzaha hata kidogo. Aliomba msamaha mpaka basi, lakini Mr. Hamdan hakumrudisha katika cheo chake. Alirudi nyumbani Nafia na kumkuta Aksam yupo nyumbani, akaanza kulalamika Nafia kumlalamikia Aksam kuwa umalaya wake umesababisha mpaka ametolewa kwenye cheo chake kikubwa alichokuwa nacho katika kampuni ya baba yake. Aliendelea kuongea Nafia kwa hasira sana kumwambia Aksam kuwa hana shukurani hata kidogo, kwa sababu alimtoa mavumbini na kumng'arisha. Alimkuta akiwa kafubaa kwa umaskini aliokuwa nao, kachoka, kakaukiana kwa dhiki, lakini yeye akamsaidia, akamtakatisha mpaka akaonekana ni kaka wa mjini anayeenda na wakati. Lakini shukrani ya Aksam ni kumchiti na wanawake wengine, kumuona yeye hana maana, ila wenye maana ni hao michepuko yake. Aliongea sana Nafia kwa hasira sana, mpaka akawa anasema anajuta kuolewa na mwanaume maskini, mwanaume ambaye hachagui mwanamke wa kuwa naye, mwanaume zoazoa, atakayekuwa mbele yake huyo ni halali yake. Anajuta sana kuwa na mwanaume kama huyo kwa sababu anamshushia hadhi yake yeye kama mtoto wa tajiri mkubwa ndani ya kisiwa cha Tonipori. Aksam alikuwa kimya tu akisikiliza kashfa alizokuwa anamtolea mkewe. Aksam hali hii ya kusemwa vibaya na Nafia alikuwa kama kashaizoea, kwa sababu mara kwa mara Nafia akiwa na hasira na Aksam basi huaga ndiyo maneno yake. Anamsema vibaya sana kuwa mtu mwenyewe maskini, yeye ndio aliyemsaidia Aksam mpaka kufikia hapo alipofikia, yeye ndio aliyemtakatisha mpaka sasa hivi anaonekana ni mwanaume mzuri. Maneno mengi mno huaga anaongea. Ila sasa siku ya leo Aksam alisema imefika mwisho. Alisema imefika mwisho wa manyanyaso yake kwa mkewe na akaamua kuchukua maamuzi magumu. Akaona bora ugali dagaa kwenye amani kuliko wali nyama vitani. Akamwambia mkewe, talaka yake ipo hapo kwenye meza. Kuanzia leo na siku zijazo wao sio mke na mume tena. Nafia jicho lilimtoka, hakuamini kile alichoambiwa na Aksam. Alijua ni kama kawaida akikasirika huaga anamkashifu. Alijua ni kama kawaida akikasirika huaga anamkashifu haswa, ila Aksam anabaki kimya tu. Yeye anaongea mpaka hamu yake iishe, ila Aksam hajibu kitu na wala hachukui maamuzi yeyote yale. Sasa anashangaa leo Aksam kachukua maamuzi ya kiume, hakutaka kujishusha Nafia. Akaendelea kuongea maneno makali kwa Aksam kuwa aende tu kwa sababu hana faida yeyote ile kwake. Yote mazuri aliyomfanyia, ila Aksam hana shukrani, hivyo aende tu akapambane na maisha yake mbele ya safari, na hata maisha yakiwa magumu asije kuthubutu kutaka kurudi kwake. Aksam hakujibu kitu, yeye alibeba nguo zake na kuondoka zake tu. Huku kwenye kasri la Mfalme Aren leo alikuwa yupo kwenye kikao cha familia yake. Wanafamilia wote wa familia ya Mfalme Aren walikuwa wapo kwenye kumbi ya mikutano wakiwa wametulia wanamsikiliza Mfalme Aren anachokizungumza. Mfalme Aren akaanza kwa kuhadithia historia ya ufalme wao katika kisiwa cha Tonipori na akawaambia jinsi mfalme ama malkia wa kisiwa cha Tonipori jinsi anavyochaguliwa. Akasema Mfalme Aren kuwauliza mabinti zake nani kati yao aliyewahi kuota ndoto anavalishwa taji la ufalme, anavalishwa taji la umalkia na Mfalme Suleiman. Blanca, Susan na Sharon walikuwa kimya.
Ila Bianca akasema alishawahi kuota ndoto anavalishwa taji la umalkia na Mfalme Suleiman ambaye alijitambulisha mwenyewe kuwa ni Mfalme Suleiman, na pia Bianca akachaguliwa ambaye alijitambulisha mwenyewe kuwa ni Mfalme Suleiman, na pia akamwambia Bianca akachaguliwa kuwa malkia wa kisiwa cha Tonipori. Blanca, Susan na Sharon pamoja na Malkia Margaret walishangaa sana na kumwangalia Bianca. Mfalme Allen akasema yeye aliota ndoto siku ambayo Bianca aliota ndoto ya kuvalishwa taji la umalkia na Mfalme Suleiman. Akasema Mfalme Allen na yeye aliota baba yake Mfalme Suleiman kamjia ndotoni na kumwambia Bianca ndiyo aliyechaguliwa kuwa malkia wa kisiwa cha Tonipori. Maprincess wengine walishangaa mno. Kumbe malkia tayari alishachaguliwa na Mfalme Suleiman. Kila mmoja alibaki na maswali. Ila hata Bianca mwenyewe ile habari ilikuwa ni mpya kwake. Ilimshtua sana kwa sababu sio jambo dogo kuwa malkia wa kisiwa kikubwa kama Tonipori. Mfalme Allen akasema hata akifa leo mrithi wa kiti cha ufalme ni Princess Bianca. Na kuanzia leo Bianca ataishi kwenye kasri la mfalme ili aweze kufundishwa hekima za uongozi. Madam Michelle alifurahi sana baada ya Bianca kuchaguliwa kuwa malkia wa kisiwa cha Tonipori. Ila kwa upande wa Madam Millen yeye hakufurahi hata kidogo binti yake kuwa malkia wa kisiwa cha Tonipori. Habari zile zikafika kwa Salama pamoja na Hans, nao walifurahi sana, walifurahi mno baada ya kusikia hivyo. Siku iliyofuata Madam Millen na Madam Michelle pamoja na Salama na Hansi wao walirudi nchini Tanzania, ila Bianca akabaki kisiwani Tonipori. Maisha akawa yanaendelea, ila kwa sasa hivi Madam Millen alikuwa ni mpweke sana. Japo alikuwa anawasiliana na mabinti zake kwenye simu, ila bado alikuwa mpweke mno. Hata kwa upande wa Nafia naye alikuwa mpweke sana tangu achane na Aksam. Hakuwa sawa na mara kwa mara alikuwa anamfuata Aksam na kumuomba waweze kurudiana, lakini Aksam hakuwa tayari kurudi kwa Nafia. Kwa sasa hivi Aksam alikuwa anafanya biashara zake tu na alikuwa tayari kashaacha kazi kwenye kampuni ile ya watalii. Akili ya Aksam ilikuwa inamwaza sana Salama. Mara kwa mara alikuwa anawaza aende nchini Tanzania kumtafuta Salama, lakini alikuwa haelewi atampatia wapi, maana nchi ya Tanzania ni kubwa, huwezi kumtafuta mtu kiholela holela. Ila imani yake ilikuwa inamwambia kuwa siku moja atakuja kuonana tena na Salama. Miaka miwili ikapita. Ilipita miaka 2 na kwa sasa hivi Bianca alikuwa kashawiva kwenye kujifunza uongozi. Na kwa sasa alikuwa tayari kukabidhiwa kiti cha ufalme. Ila baba yake akamwambia hawezi kuwa malkia bila kuwa na mume. Hiyo inakuwa sehemu ya 8 ya stori yetu, Mfalme wa Kisiwa cha Tonipori. Tutaendelea.